Kariakoo Derby basi kuna jina ambalo ni lazima pia nalo litaje kwa sababu limewahi kuweka rekodi ambayo mpaka sasa hakuna ambaye ameshaifikia. Limewahi kufanya jambo ambalo mpaka sasa hakuna mchezaji ambaye amewahi kulifikia. Hapa nazungumza na Alhaj King Abdallah Mputa, mmoja ya nyota ambao wamewahi kufunga hat-trick kwenye mechi ya Kariakoo Derby. Kwanza nataka kufahamu siku hiyo anakwenda kwenye huo mchezo ilikuwaje na alitazamia kufunga magoli haya yote? Mzee wangu kwanza shikamoo.
Marhaba bana, karibu sana.
Asante bwana. Kuna wachezaji ambao wamewahi kufanya makubwa sana kwenye soka la Tanzania au kwenye mechi ya Kariakoo Derby ambayo ni mechi inateka hisia za mashabiki wengi sana nchini Tanzania, ni pamoja na wewe. Kwanza rekodi ambayo umeiweka mpaka hivi sasa, unadhani kwa nini wachezaji bado hawajawahi kuifikia?
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kuniwezesha mpaka sasa hivi nipo na bado naendelea na soka. Kwenye goli dabi unaosema ya kushinda goli tatu Simba kumpunga Yanga au Yanga amfunge Simba, kweli si jambo jepesi. Kwanza ugumu wake unakuja, kwanza zamani ilikuwa Simba na Yanga wanacheza mara moja kwa mwaka. Hakuna kukutana friend mechi, hakuna kukutana mashindano yoyote. Mko tayari kukwepana hata kama kuna mashindano makubwa mnacheza, lakini tusikutane tena mpaka mwaka ufike. Kwa hiyo nachotaka kusema ni kwamba ilikuwa si kazi nyepesi, na si kazi nyepesi kwa sababu najua ukifanya vizuri, ukiwafunga Yanga. Zamani ilikuwa tulipwi mishahara wakati tunacheza mpira, tulikuwa tunapata posho tu, yani kila mtu anatakiwa akafanye kazi, jioni aje acheze mpira.
Kwa hiyo ulikuwa unacheza msimu mzima bila kupokea mshahara.
Upati mshahara, unapata posho.
Sasa maisha yalikuwaje kipindi hicho? Nakuta posho labda ndo kama hizo mechi kubwa mnakuwa mnajaliwa sana.
Ilikuwa sasa tunategemea wazazi, maana mimi nilikuwa na baba na mama, baba yupo na kwa hiyo nilikuwa naweza nikapata chakula nyumbani bila shida. Lakini ilikuwa mnachokipata ni kijiposho au mtu kafurahi anakupa. Sio kama sasa hivi una mshahara milioni 2 au milioni 3, ilikuwa hakuna vitu hivyo.
Kwa mpaka kipindi kile unafunga dabi ulikuwa bado unakaa nyumbani unategemea wazazi kwenye masuala mazima ya chakula na hela zingine za kujikimu.
Ulikuwa unafanya kazi, lazima ufanye kazi ndio uweze kuishi. Kazi mimi kazi zangu nilifanya kazi MT Depot, Motor Vehicle Mechanics, alafu nilifanya kazi Tanzania Film Company. Jioni ndio nakwenda kucheza mpira. Kwa hiyo nilikuwa na shughuli zangu za kufanya. Sasa hivi mimi ni fundi wa magari, alafu kwenye mambo ya filamu mimi mambo ya technician nilikuwa nafanya.
Zamani kulikuwa kuna maneno yanazuka, sio zamani tu, mpaka hivi sasa yanazungumzwa kwamba kuelekea kwenye mechi za Kariakoo Derby hizi kuna mambo ambayo pengine nje ya uwanja huwa yanafanyika ili kusudi watu waweze kushinda mechi. Unakumbuka enzi zako labda ushakutana matukio ambayo labda wanasema imani za kishirikina kwa ajili ya kujiandaa na mechi ya Kariakoo Derby?
Hapana, mimi sitaki kuzungumzia ushirikina, nachozungumzia ni kitu cha kuomba. Kwa mfano ilikuwa Simba na Yanga zinataka kucheza pale klabuni kwetu, ilikuwa kinachetezo kinakuwa na moto, basi mtu akipita na kuna ubani uko pembeni anatia kuomba, sio kuloga, ni swala la kuomba kupata mafanikio katika mchezo unaofuata. Kwa hiyo vitu hivyo vipo vya kuomba, lakini sio kwenda kufanya mambo ya uchawi. Kuomba mtu yote, Mwenyezi Mungu kasema yaduuni fastajib lakum, niombeni nikupeni. Kwa hiyo una jambo lako unamwomba Mwenyezi Mungu, lakini iwe na jambo gani sasa unalotaka kumwombea Mwenyezi Mungu? Sio la kishirikina au sio jambo, lakini unamwomba Mungu kwa taratibu zilizokubalika, Mwenyezi Mungu anakurahisishia mambo yako.
Siku unakwenda kufunga goli tatu kwenye ile mechi, cha kwanza ulitazamia kufanya kile kitu?
Sikutazamia hivyo, lakini tulipata hasira tukaenda kucheza mechi ile kwa nguvu zaidi, kwa sababu tulienda wiki ile ambayo Jumamosi yake tunacheza mechi ya katikati, nafikiri kwa siku ya Jumatano Yanga walikuwa wanacheza uwanja wa Taifa na timu nyingine, alafu ndio wacheze na sisi. Sasa walifunga ile timu nyingine goli 5 karibu. Sasa mashabiki wakasema bado Simba, yani bado mechi inayofuata na sisi watupige hizo goli 5 au 6 au 7, vyovyote vile. Sasa lakini tulichokifanya kwamba baada ya kutoka pale tulirudi kambini Kibaha, lakini tuliamua tuanze mazoezi usiku kufidia ile siku ambayo tulikwenda kutazama mechi ya Yanga kule kiwanjani.
Nilikwenda kuitazama kabla ya kuja kucheza.
Tulienda kutazama mechi yao waliocheza. Kwa hiyo tukachelewa mazoezi. Tuliporudi kila mtu mwenye gari aliwesha taa zake anamulika kiwanja Kibaha. Tukafanya mazoezi usiku na siku ya pili asubuhi, kama siku mbili. Siku ya tatu tukacheza, matokeo tukayapata mazuri sana.
Ulikuwa unasema mnapewa posho kipindi mnacheza hizo mechi. Siku hiyo sasa umefunga goli tatu. Unakumbuka ni kiasi gani kikubwa cha fedha ambazo pengine ulipewa kama pongezi, kwa sababu si jambo rahisi kwenda kufunga goli tatu pekee yako kwenye mchezo mmoja?
Sijapewa hata sentani.
Hakuna. Nakwambia anachokupa ni rafiki mpenzi. Kafurahi. Mimi nilikuwa na drive gari, naweza nikafika kituo cha mafuta, mtu akanikuta tia mafuta, akamwambia baba mjazie full tank KIBADENI wewe. Natia mafuta naondoka, lakini kulikuwa hakuna malipo ambayo yamewekwa ni halali ulipwe. Ilikuwa hakuna.
Kipindi kile unacheza soka, ni mchezaji gani ambaye ulikuwa wewe mwenyewe ukikaa kuna yule anasema ila huyu anafanya vizuri kuliko mimi, au pengine huyu tunakaribiana kwenye ubora? Ni nani ambaye ulikuwa unamshabikia na wewe kipindi kile unacheza soka?
Sunday Manara, kompyuta.
Kwa nini Sunday Manara na si wengine ambao walikuwepo kwenye zile?
Si alikuwa na uwezo. Mimi mwenyewe ninasema nilikuwa namuhusudu, yani namuonea wivu vile anavyofanya. Sunday alikuwa mahiri kwa sababu anaweza akapiga chenga watu wanne watano, akabaki na kipa akasimama akawasubiri warudi akaanza tena. Alikuwa na jeuri hiyo Sunday kabisa tena.
Enzi hizo. Ubora wake ulikuwa ni mkubwa sana.
Ndio maana wameita kompyuta. Unajua kompyuta wakati huo hata nchini hazijafika, lakini yeye aliitwa jina la kompyuta.
Pengine ukiachana na Sunday Manara, kuna wachezaji wengine ambao wamewahi kupita. Ukipewa nafasi labda ya kusema walinganishe wa kipindi hiki na kipindi kile, ni mchezaji gani ambaye unamuona anacheza kwa hivi sasa walau anafanana na nyota ambao wanacheza hivi sasa?
Huko nyuma kabla mimi sijacheza na kwenda uwanja wa Karume pale kutizama, nilikuwa nawatizama kina Ali Kajo marehemu, Mungu amweke mahali pema, kina Arthur Mambeta marehemu, na nafasi na hiyo wanaocheza mimi ndio wao walikuwa wakicheza. Kwa hiyo wapo wachezaji wazuri wazawa wakati huo wakicheza, na tulikuwa unamuiga yule ukimtizama. Nikienda kutizama mechi Karume pale, nikimwona marehemu Arthur Mambeta kafanya kitu, na mimi nitajioni, au marehemu Bwana Bushiri director anatokea Tanga, naye akicheza namba hiyo 10 niliokuwa nikicheza mimi. Kwa hiyo ilikuwa tunaiga kile kizuri ambacho tunakiona kwa mwenzio.
Alhaji, umewahi kuwa kocha wa Simba Sport Club, lakini pia umefundisha kwenye ngazi tofauti tofauti kwenye timu tofauti tofauti nchini Tanzania. Ukitazama Simba ambayo ulikuwa unaifundisha wewe na hii Simba ya hivi sasa, kuna mabadiliko kiasi gani ambayo unayaona yameongezeka kwenye timu yako?
Mabadiliko mengi, na nachotaka kusema, unajua zamani zetu, enzi zetu, mimi nafundisha, sio acha kucheza, nafundisha, tulikuwa na wachezaji wazawa. Nikitaka mchezaji naenda Buguruni na kwenda wapi na wapata, ndio wanaocheza. Na hiyo timu ambayo mimi nimefundisha Simba ya 93 tuliofika fainali ya kombe hilo, nilikuwa na mgeni mmoja tu, tena akitokea Burundi, lakini wachezaji wote wazawa. Sasa mimi nasema tuwategemee watoto wachezaji wetu, tuwasaidie. Tatizo kwamba elimu zao ni ndogo, hawezi kujitambua. Kama mtu anajitambua hawezi kuacha shughuli akaenda kukaa kwenye magenge ya kijinga, akaenda akafanya mambo mengine ya kijinga, atakuwa anafuatilia kile anachokijua. Sasa ndio hiyo tatizo la vijana wetu, wanashindwa kujiendeleza kwa sababu ya kutofuata taratibu zile zinazotakiwa.
Pengine unadhani sheria ambayo imewekwa hivi sasa ya wachezaji 12 wa kigeni,
Anafuatilia kile anachokijua. Sasa ndio hiyo tatizo la vijana wetu, wanashindwa kujiendeleza kwa sababu ya kutofuata taratibu zile zinazotakiwa.
Pengine unadhani sheria ambayo imewekwa hivi sasa ya wachezaji 12 wa kigeni.